Haya, karibu mpenzi mtazamaji kwenye Fizi Empire TV Online. Mimi nataka DMS na siku ya leo tuko mjini Uvira na tumekutana na moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri kwenye sekta ya filamu, naye ni Musa Abema Charles. Inakuwaje kaka?
Ah, salama kabisa.
Ya labda tuseme kwanza hongera sana kwa kitu ambacho unakifanya.
Nashukuru pia Fizi Empire kuja kutembelea Uvira na kufanya mahojiano na sisi.
Asante sana. Labda tuseme mapokezi ya filamu ya Urisi imekuwa vipi, kwa sababu tumeona AC ilikuwa na platform ya ambayo inahusisha na media, lakini tukakuja tunaona ya filamu peke yake na mumeposti filamu moja na imefanya vizuri. Mapokezi wewe mwenyewe umehisi vipi?
Kwanza niseme ni jambo la kushukuru kwa kuwa tunaona AC Company ni shirika ambalo pia linafanya kazi kwa department ya filamu. Kwa hiyo tuliamua kuwa na platform mpya ya filamu kwa sababu ya kutenganisha mambo. Kwa filamu ibaki kuwa na filamu na media ibaki kuwa na media. Lakini tunashukuru kwa sababu wengi walitukatisha tamaa kuona kwamba tumeshapiga hatua sana kwenye media, kwa maana AC Company TV, tukianzisha nani platform nyingine haitakuwa na nguvu kama ya media, lakini baada ya kusubutu, kwa sababu siku zote mimi naamini sana kusubutu jambo. Na tuliposubutu na tukawa tumesubutu kweli kweli, kwa sababu filamu ya Urisi tukawa tumeweka mara ya kwanza na ikawa imefanya vizuri mpaka sasa hivi ni moja kati ya zile filamu ambazo katika South Kivu yetu inaweza kuwa ni moja kati ya filamu ambazo zinaongoza sana katika watu ambao wanaiangalia. Kwa hiyo imekuwa na mapokezi mazuri mazuri sana.
Ya, labda tukibaki hapo hapo kwenye Urisi, mimi nikitizama vizuri Urisi ni moja ya filamu ambayo ina miaka mingi nyuma, lakini imekuja kupostiwa nyuma. Hii nayo iko vipi?
Ni mfumo tu wa utendaji kazi wa shirika la AC Company. Unajua filamu, wengi tunafanya filamu lakini hatuna uelewa mkubwa na swala la industry ya filamu. Wenzetu wamezoea hata kutoa filamu baada ya miaka 20. Unaona? Kwa hiyo sisi tulifanya filamu ile 2018, tukaja kuiachia 2023 baada ya miaka kama 5 like. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa tu ni mfumo. AC Company ilikuwa nakaa naangalia ni wakati gani tutatoa filamu hii, kwa sababu ni filamu ambayo kati ya zile filamu ambazo zimeshatugharimu pesa nyingi na tukutaka kuitoa kwa sababu tuitoe tu. Kwa hiyo tukawa tumeandalia mazingira, itatokaje, wakati gani, kwenye mfumo gani. Ndio maana utaangalia hata siku za nyuma tulifanya hata ma press conference kwa ajili ya kuiandalia mazingira, na hatima yake tukaja kuitoa wakati ambao ofisi iliamua filamu itoke.
Yeah, na kuna kipindi nimeona umeposti ukagusia ukasema filamu yako imefanya vizuri ule mwezi kuliko hata miziki za wasanii wengine wote Uvira.
Yeah, watu walikuwa waamini kwamba filamu inaweza kufanya vizuri kuliko mziki. Unajua mziki una dakika 10, hakuna mziki wa dakika 10 kwanza tukiingia katika ukweli hapa nyumbani. Lakini filamu ile ni ya lisali moja na dakika 8. Kwa hiyo hakuna mtu alikuwa anaamini kwamba Uvira kutokea filamu ambayo inaweza kuwa na watazamaji wengi kwenye mtandao wa YouTube zaidi ya mziki. Kwa hiyo mwezi ule kabisa wanamuziki walipata konki kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya video ambayo ilionekana sana, sio tu Uvira, ilikuwa kitaifa, kimataifa zaidi sana.
Labda tukitaka kuzungumzia, mimi nasemaga zote kwenye haya maisha kwenye industry, sometimes tuko tunaacha unafiki na ule ushabiki. Abema ni mmoja kati ya watu ambao wanaleta chachu na ule mvuto kasi kubwa kwenye industry ya filamu ya Uvira na Fizi. Sasa hivi tumeona umekuwa filamu yenu imepita kwenye Baol Film Festival ambayo itakuwa nchini Senegal. Hii ni 7e edition. Na filamu yako ni kijana wa Uvira Fizi, ambaye filamu yako ndio imechaguliwa Kongo nzima. Hii nayo umefeel vipi?
Hili jambo mwanzo mwanzo wakati napata email, situkudanganya, nilikuwa niko ofisini kwangu. Sababu mwezi wa 7 ndo tulisubmit, tulisoumettre kupostuler kwa zile festival. Sababu mimi mara nyingi nakaa kwenye mtandao sana na timu yangu inajua kwamba tupo tunategemea, tuna target kwenda kimataifa. Kwa hiyo muda mwingi tuko mtandao tunaangalia nini kinachoendelea. Sasa mwezi wa 7 mwaka huu tulisubmit, na baadaye kama kawaida tu kwenye festival tofauti tofauti tunapeleka kazi zetu. Sasa mwezi huu tukapata email mara ya kwanza niko ofisini kwangu. Mimi nasoma email sijaelewi. Sijaelewi yani. Yaani wanakuandikia kwamba Abema filamu imechaguliwa katika zile filamu ambazo zitasashiri kwenye festival. Sikuamini, unajua. Ni Kifaransa waliandika, lakini sikutaka nimalizie kusoma, nikaita Joashi Kabwe. Ni mtu wangu wa karibu sana katika masuala ya filamu. Tukasoma ile email pamoja. Sitokudanganya, haikuwa rahisi kuamini kwamba ni sisi. Tuliangalia email mara mbili mara mbili. Ni sisi kweli? Kwa hiyo mwisho wa siku tukaja kuelewa kwamba ni sisi. Ni sisi na tukajikaza.
Tukae tuminye kwanza bila kuongea chochote, kwa sababu ilikuwa bado haijawa official. Na baada ya kuweka baadhi yao wakaweka sasa mambo official, ndio umeona tumeanza kutangaza sasa kwamba tumetoka, kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba hili jambo liko official au labda ni masuala ya mitandao. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa, ilikuwa kama ni butwa fulani hivi ambayo hatukuamini, lakini mwisho wa siku tukawa tumeamini.
Nadhani mtu mpenzi mtazamaji ambaye unatazama unaweza ukafikiria labda hii ni jambo ndogo, lakini ni jambo kubwa tena kubwa mno sana kuona kijana wa Uvira Fizi kufika ile sehemu alafu tena na represent Congo. Labda hivi kwa sababu hiki kitu ambacho ni kitu ambacho kinahitaji support kubwa, watu wakuunge mkono kwa sababu umepiga hatua kubwa kwenye swala nzima la filamu. Tazama Congo, sio rahisi sana filamu ya Uvira, Baraka, Fizi ionekane iende vile kimataifa. Je, kuna baadhi ya viongozi ambao tayari wameshaanza kusupport hili swala?
Katika hili kiukweli ndio maana tuko tunapata nafasi ya kuzungumza kwenye media kuomba support kwa viongozi. Kwa kuwa unajua katika 100% za vijana wa Kongo hasa huko kwetu South Kivu, si rahisi sana kijana kama sisi kuwa na passport, unaona? Katika vijana wengi sio tabia yetu, tusidanganyane.
Tunazoea CPGL.
Unaona, Tunazoea kwenda zetu karibu karibu yani. Sasa kwa hiyo kwanza ilikuwa ni changamoto baada ya kupata ile email, lakini nashukuru timu yangu ilikuwa iko faster sana. Tukawa tumehakiki kwamba tufanye kwanza mpango mzima kutafuta passport. Tulikwenda Bukavu kutafuta passport na tarehe 9 mwezi huu wa 10 tukawa tumeingiza dosia yetu pale kwenye Bukavu kwa ajili ya kupata passport, na hivi tayari kwa Kinshasa. Ndio maana tuko tunaomba sana viongozi wa tarafa letu la Fizi, tarafa letu la Uvira, jimbo letu ya South Kivu na Kongo yetu kuingilia kati hili swala, kwa sababu unajua passport nchini kwetu hazitoki faster faster. Kwa hiyo tukawa tumeomba kwamba labda hili linaweza kuwa linafanyika haraka kwa sababu ya kukomboa na kwenda kurepresent nchi yetu huko Senegal. Kwa hiyo tumeshukuru kwa sababu kuna ndugu tofauti na serikali, ndugu, jamaa, marafiki ambao wameonyesha jitihada zao za kutuwezesha kwanza sisi angalau tuende Bukavu kutafuta passport. Na nashukuru pia viongozi wetu ambao wako bungeni, baadhi wameshaanza kuliingilia kati, wameomba hata kupo ya passport wapate kuifuatilia. Jana tulipata pia hata ujumbe kutoka kwa waziri wetu wa mambo ya ndani Laban, ameandika ujumbe mzuri kusema kwamba hili jambo la kusapoti. Kwa hiyo bado support yao haijafika, lakini wameanza kuahidi. Ni jambo la kushukuru na kusema kwamba tunajivunia wao.
Labda tuseme Bwana Bema Charles, hii labda itakuwa ni somo sana, na unaweza kuambia vijana ambao labda sasa hivi wako mtaani wana vipaji lakini hawaamini kama wanaweza fanya mambo makubwa kupitia vipaji vyao.
Ndio, ninachoweza kuwaambia ni kwamba kipaji ni kipaji. Sawa sawa. Na kuwa na, yani kipaji kinagawanyika katika sehemu mbili. Kuna mtu ana kipaji chake cha kuzaliwa na akawa na kipaji bila kujua, ila kuna mtu ana kipaji cha kuzaliwa pia ana kipaji cha kujua kwamba ana kipaji. Kuna watu wako tofauti, kama unaelewa vizuri. Una kipaji lakini huna kipaji cha kujua kwamba una kipaji. Kwa hiyo ili jambo nitaka nishauri tu vijana wenzangu, hakuna aliyeamini kwamba tunaweza kukaa kwenye Fizi Empire sasa hivi tunazungumzia kuhusu jambo la kimataifa. Hakuna aliyewazia. No, na hasa Fizi, watoto wa Fizi kama sisi, watoto wa Uvira kama sisi. Kwa hiyo kipaji chako unaweza kukiwezesha peke yako kwanza kabla ya kufikiria kuwezeshwa na watu wengine. No. Wengi tuliamini kwamba tukiwa na pesa nyingi ndio tunafanya vitu vikubwa. Mimi nikuambia tu kwamba filamu hii yetu ya Negative Mind ni filamu ya dakika 4 na sekunde 8. Kwa hiyo hata bajeti yake ni bajeti finyu.
Yeah, ni ndogo.
Imagine kama tungesubiri kufanya filamu ya milioni 10, tusingefika hapo tulipofika, tungekata tamaa mapema. Kwa hiyo lazima tuwekeze nguvu vijana katika kazi zetu na pia tuwe nafikiria kwamba kufanya vizuri sio mpaka uwe na bajeti kubwa au mpaka uwezeshwe. Kongo hatuna watu wa kutuwezesha, lakini kama tukianza kujiwezesha sisi wenyewe tutapata watu wa kuja kutuwezesha.
Yeah, na labda neno la mwisho kwa kipindi chetu cha siku ya leo.
Naomba tu wakongomani wote kwamba waseme kwamba labda Sud Kivu ni Waswahili tu, hapana. Hili ni jambo la wakongomani wote waliopo Kinshasa, yaani niseme jimbo zote za nchi yetu ya Kongo, tunaomba support kwa sababu filamu ambayo imepita kwenye Baol Film Festival imetoka ni filamu ya kurepresent nchi, sio Uvira, sio Fizi wala sio South Kivu. Kwa hiyo tunaomba support ya kila Mkongomani, support ya kila kiongozi, kila mzalendo atusapoti kupitia filamu hii. Sisi ni AC Company, vijana wa nyumbani. Ukihitaji kuwasiliana na sisi utawasiliana na Fizi Empire, watakupatia namba zetu na at least tutakuonyesha jinsi gani tunahitaji msaada wako na kila mmoja ulipo Mkongomani. Hili ni jambo letu sote. Sisi ni vijana wa Kongo, lazima tupate support kutoka Wakongomani walioko ndani ya nchi Na waliokuwa nje, diaspora ambayo inatufuata.
Na nje.
Kuna vitengo tofauti tofauti, kuna maorganizations tofauti tofauti, kuna maemo ya mbondo tofauti tofauti ulimwenguni kote.
Ziko tofauti.
Huu ni muda wa kusaidia vijana wenu. Kuna makominote tofauti tofauti. Huu ni muda wa kusaidia vijana wenu, msubiri tena mpaka msikie vijana wamepigana ndio mje msupport. Hili ni jambo la kusema kwamba vijana wasapotiwe kwenye swala la filamu, vijana wasapotiwe kwenye filamu la nani, kwenye swala la sanaa, na nina imani kwamba hatua hii moja, kesho kutakuja hatua nyingine kubwa.
Acha tuseme sana asante kwa muda wako bwana CEO, na vile vile tutaendelea kuhamasisha watazamaji wetu na wapenzi ambao wanaendelea kufuatilia kazi zetu waendelee kusupport kitu, kwa sababu sio kitu ambacho ni tunasema kinakwenda kuweka historia ya kwanza Na inatakiwa sisi sote tusupport, na wale ambao wanatutizama tuendelea
Historia mara ya kwanza kabisa. Hata wewe Fizi Empire tutasupport.
Lazima tutasupport hichi kitu kwa sababu sisi tunasemaga tupo kwenye masuala burudani vijana, lakini hii kweli ni jambo tunatakiwa kulisupport sote na itakuwa ni vizuri sana. Na acha niendelee kusema asante kwako mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.